Hapa mpo katika kata ya Itiryo, kijiji cha Kangaliani, kitongoji cha Birira, na mimi hapa ni nyumbani. Kwa wale mliotoka maeneo ya mbali, karibuni sana. Ingawa hatukaribishi watu kwenye msiba, lakini ndio imeshatokea, inabidi tukubali matokeo. Unapokea msiba kwa uchungu, lakini ndio imeshatokea, ni msiba, ni swala la kujipanga tu. Kwa karibuni. Lakini tumie msiba huu niseme mambo machache sana kwa ridhaa yenu waombolezaji na viongozi wanaoongoza ratiba. Ameanza kuzungumza hapa Mheshimiwa Diwani Shadrack. Na mimi nilikuwa nimepanga niseme. Watu wa Dar es Salaam wanakumbuka tulikopata msiba ambao ulikuwa kwa mjomba wangu Chacho Mworo Mwege, nadhani Magole. Sasa tukawa tunazungumza kwenye msiba pale kabla ya kuzika, nikawa nawaambia haitakuwa na maana sana kama sisi tumetoka hapa kijijini tumeenda kutafuta maisha, alafu kule Dar es Salaam tunamiliki magari, Arusha na maeneo mengine tuna na vitambi, tuna majumba makubwa. Lakini kwa kweli mtu akikuona Dar es Salaam unavyotamba na kula maisha, ulipopiga suti uwe mama au baba, alafu akija hapa kijijini, wengine wao wanaishaga pale mjini Tarime, wao wanaona, au akija hapa kwenye msiba hataki hata kulala. Sasa hii niwaambie tu wale mliokuja, kwa ni muhimu sana. Mtu weka hilo neno. La pili, amezungumza mtu mmoja hapa MC, akaeleza namna ambavyo marehemu kuna watu wamepita kwenye mikono yake. Sisi watu wengi tumetoka kwenye familia maskini. Leo tangu asubuhi nilikuwa hapo, sikuenda popote tangu jana. Lakini nilikuwa napokea watu ambao watoto wamefaulu kwenda sekondari, wanaenda vyuo, wengine hawana makaunta buku, wengine hawana sare, wengine hawana nauli ya kwenda. Sasa kuna shida mbalimbali. Sasa wale ukiwasaidia na wenyewe wakikumbuka watasaidia na wengine. Kama ambavyo na sisi tumepita kwenye mikono ya watu na leo tuna nafasi katika dunia hii na tunaitwa waheshimiwa. Kwa hiyo mnapoenda katika maeneo mbalimbali ni vizuri pia hata mkiwa kule kule tu kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, kitokea mtoto hivi kweli mama amepambana hapa, amesugua miguu mpaka Ibaso, ameenda Nyamwaga, ameenda Jumapili hapa anapiga jua na mvua, alafu mtoto kafaulu kwenda sekondari. Sasa nauli tu ya kwenda Arusha imemkosa. Unakuta baba analia, mama analia na mtoto analia. Na mtoto wakati mwingine afikiri mimi nimenyimwa kwenda shule, kumbe hali haikuwa inaruhusu. Kwa mkiwasaidia wale pia mtaongeza kina Waitara wengi, wanaosoma madaktari, mtu anafanya kazi Kilombero, mwingine Arusha. Mimi huwa napenda hata nikienda kwenye maofisi nikute Robi, Boke, Chacha, Gati, Mwita. Kwani haiwezekani? La mwisho, hizi barabara zote hizi ambazo mnakuja hapa mnapita na magari, mnakuja sherehe na mnakuja misiba, hazijazuka. Hizi barabara tumepambana kuzijenga kwa jasho. Tumezuia fedha walafi wasichukue. Hizi shule mnazoziona, kuna mtu anatoka Nyansincha hapa anakuja hapa ananipiga fitina. Nika nauliza, mbona Iteremi mlikuwa mna shule ya msingi nimejenga mimi mnasoma leo? Mbona pale Kimusi haukuwa na sekondari leo ipo? Mbona mradi wa maji Nyansincha haukuwepo? Unatoka Bokobole unasema fulani anafaa, Waitara hafai. Ile shule ya msingi kubwa ilikuwa gofu. Hakukuwa na zahanati, tumejenga zahanati pale, tumejenga na nyumba, tumepeka na barabara, tumesajili sekondari pale Kobole. Na mnakuja hapa kuleta fitina za kisiasa. Na mnakodiwa na posho mnapewa. Mimi nawahurumia. Nahurumia kwa sababu ninachotaka ni kwamba watu wetu warudi kwenye giza. Hili jimbo pigeni miaka 5 iliyopita ilikuwaje? Toa kweli tu kwa Mungu. Pigeni. Kazi imefanyika na nilifanya makusudi tu. Unatoka Ukongo unakuja kunipinga hapa. Mlikuja hapa mkakodiwa, mkafichwa kwenye mahoteli, nikashinda ubunge. Sasa hivi tena mmeanza, si wakimbii. Hakimbii mtu hapa. Hakimbii mtu hapa. Narudia, hakimbii mtu hapa. Nimepanga leo nije niwape vidonge vyenu, vile vichungu, vitamu mezeni, na hiyo ndio habari ya mjini. Ni uzembe wa hali, ni fikra tu potofu kabisa, finyu. Yaani mimi peke yangu mnanishambulia tu, mnachanga hela. Mbona mchangii shule kwenu hapa? Mbona mjengi zahanati?
Mbona mchangii mashule mliosoma? Ala, mambo gani haya bwana? Hamtaniona nikijenga nyumba mpya kwa posho ya wananchi. Nitajenga kwa mshahara ambao wananchi wananipa heshima mimi. Hamtaona gari mpya VX ninavaa kwa sababu ya nini? Ya posho ya wananchi, ni posho nalipa mimi. Nimaliza kusema hivi, ndugu zangu. Wakati huu mimi ningetarajia watu mnaokuja hapa. Yaani baada ya kuja hapa tukae mniambie tushauriane namna ya kwenda. Nyie mnakuja huko kunipiganisha. Mimi na mambo mawili tu hapa. Mimi namwamini Mungu wa mbinguni anayenipa akili na uhai, alafu ninyi wananchi wangu mnaniombea, tena maskini wenzangu, alafu wananchi nyie ndio mnasema mimi niwe au nisiwe. Kwa hiyo mimi nimeamua nipo hapa, siendi popote. Nataka kieleweke mwaka huu, hao wenye hela zao wahonge, na mimi nawashauri wananchi, hela kureni, kura nipigieni, aliyekuja na begi arudi na nini? Na begi. Unajua sisi tumekuwa hapa, mnatuambia kuna vijana wenu wakisoma wanaenda hawarudi. Mimi nikasema acha niende nirudi. Lakini nimefanya kazi nzuri. Nimejitahidi kadri nilivyoweza. Kazi za kibunge nimefanya. Sasa kwa kuwa zile fitina ni za watu wachache na wananchi mlio wengi mnaniunga mkono, mimi nitaendelea kunenepa hapa kijijini kwa kweli. Na watu wa Dar es Salaam nawatakieni kila laheri. Sisi tulio hapa nyumbani tutafanya kazi ya maendeleo, tutalima barabara mtapita, tutajenga shule waliopo hapa watasoma, tutajenga na zahanati, tutaleta miradi ya maji, pambana umeme upatikane kila kitongoji ili mkija mjisikie mpo nyumbani kwenu. Tunataka Tarime vijijini iwe kama Arusha. Tunataka Tarime vijijini iwe kama Mbeya. Tunataka Tarime vijijini iwe kama kule Bukoba kwa hayo waliosoma sana. Baada ya maneno hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana.